Vibe Tribe Kenya. Thank you so much, guys, and welcome to Vibe Tribe Kenya. This is a show that we bring you your favorite celebrities, your favorite comedians. And today, as you can see in our studios, nani mwingine kama si Ujinga za Naman.
Fikita.
Vikita mwenyewe ndo tuko naye hapa kwa studio.
Eh.
Na it's a pleasure having you, by the way. Hii ni show tumeleta watu na watu wamekuwa wakiitisha sana. People have been saying, "Victor, kwani utamleta lini?" Today tuko na yeye hapa, so we'll be asking a few questions na pia tutakuwa tukipata opportunity ya kuona some of the things he's been doing. Mmemuona mara mingi, but tutakuwa tukifanya tujue safari yake imekuwaje. So without further ado, Victor ni nani?
Bwana, kitu ya kwanza hii show yako bwana, hata hakunanga hukuweka mesa hapa juu eh?
Maybe Victor, umekula mandizi huko backstage bana.
Weka hata mesa hapa nikuwe na kachuisi ama kamachi bwana.
Sisi hapa tunakuwa team natural, ndio maana umekula mandizi huko, mandizi kama 40. So ndio maana tumesema sasa tukifika hapa, tukichukua break, unakula mandizi ingine.
Na naona umeanza na Kisungu ukaingia Kiswahili. Amua tu kama ni Kisungu ama Kiswahili hicho.
Wewe utaenda gani? Tuende na kizungu?
Eh? Eh?
Tuende na kizungu.
Hata Kifrench ama German.
So thank you so much. So Victor, so can you tell us who is Victor? Juu watu unajua people have just seen you with your trending. This guy has so many subscribers. Actually, I was looking at your channel and you unaelekea 200,000 man.
200,000 and still counting.
And still counting.
Nitaifika mita kweli.
So take us through the journey. Who is Victor? What are some of the challenges that you faced through the journey? Ni watu wenye wanakuona kwa screen wanadhania this guy has made it. So tuambie Victor ni nani?
Victor ni niongee Kisungu ama Kiswahili?
Ongea chapa kizungu.
Kisaja chana Kisungu. Acha tuongee tu kimutaa. English nilipata hii siendelee.
Yeah.
Nilipata T plus hii siwekwe.
Hii iko tu sawa.
Victor ni jamaa tu anawachekeshanga pale online, digital content creator. Jamaa tu alianza tu kimchezo mchezo hati hivi na kidogo kidogo hivi hadi nawapeanga tu clips pale Facebook, YouTube, Instagram hivyo tu.
Yeah, tunaona. Ehe.
Huyo ndio Victor.
Huyo ndio Victor.
Hana maneno mingi.
Yeah, Victor, nimeona I've interacted with you a couple of times and nimeona una maneno mingi, ni ukweli. And maybe to just to get a glimpse of what you do, how do you create your content? Content zako unazitengenezaga aje? Is it through vitu ume experience wewe mwenyewe? Like I've seen a couple of videos you've done about ladies venye their behaviors, kama wakienda pale kwa hoteli venye wanaanza kubeba chakula. Some of the things you've heard from friends ama umeziona mahali ama there are things you've experienced yourself, then you decide this is quite a content.
Sana sana ukiangalia my content ni out of vitu zinafanyika tu kwa society. Sana sana na acting zile vitu zimenifanyikia, zingine zimefanyikia best yangu. Best yangu anakuja kuniambia, "Eh bwana, kademu kamenifanya hivi," ama kademu kanakuja kaniambia, "Eh bwana, Victor, tulienda place ikafanyika ikafanyika hivi," alafu na create ka content na exaggerate kidogo, alafu kanapamba watu.
Inakuwa moto. Ehe. Ah, that is very nice. And then also maybe nikiongea na watu wengi wenye ni content creators, sometimes you hear them say that walishoot video fulani wakidhania this is the video. Wanapata video maybe plan yenye ulikuwa umeplan hii video itapata views mingi, unapata actually yenye ulikuwa hukuwa na hope nayo sana, hiyo ndio imepanda sana. Maybe do you experience such?
Ya, kuna kuanga hivyo, naweza shoot ka video nafikiriaka sasa kameweza.
Ehe. Aka ndiko kenyewe aka katatesa.
Ako na ukisha upload na mafans wanakuambia wapi iko chini. Na kingine unafanya tu hivi hivi tu kimchezo unapata sasa ndio ni kanoma sana.
Yeah. Ehe.
So hizo ndio vitu happen.
Ehe.
Naweza sema kitu yote yenye na create ama content creator ana creating akijua ni kali, lakini audience tu waamue venye audience wata react, wata share, wata view.
Wao ndo waamua. Ah, yeah. So, and maybe still on the same point, naweza uliza how do you deal with the negativity pale kwa mtandao? Juu when you are a celeb, one thing huwezi kosa, uko na haters na uko na watu wenye pale wanakupush. So how are you able to deal? Although wewe si mtu controversial sana, mimi sijaisikia scandal zako ama anything, but how, because huwezi kosa, how do you deal with such?
Negative comments na mahaters au wako hawezi kosa, lakini mimi huwa si pay much attention unto them kwa sababu najua hii kitu mi nilianza tu, si kuambia mtu nataka kuanza ama si consult mtu.
Ehe.
Mimi nafanya, mimi najibamba tu na
Unajibamba tu wewe tu mwenyewe. So waseme vile watasema.
najibamba tu. Waseme vile watasema, kwa sababu mimi niko na vision nilianza naye nikajua nataka I want to be here, despite whether people are watching or not.
So ni mi najibamba na dream yangu. So watu negative hawezi ni pull down. Na mi experience hizo vitu. Umeweka video, mtu ana comment crap, si unajua tu.
Yeah,
Lakini I don't let it into my head. Yeah.
That is actually pia unajua kuna watu husema before you criticize mtu mwenye ana create content, create content yako kwanza uone how hard it is. You see, but kuna challenges mingi sana. So unajua most of the people who criticize ni watu wana consume tu content, but maybe hawajapata chance ya ku create waone how hard it is. So yeah, so I think that's a good way ya kuignore tu watu.
Yeah.
Unasema to move on. Sasa there's one thing nataka kuambia audience wangu, sijui kama they have heard you mimicking some of, because one of my, actually unajua wewe comedy yako iko broad sana, but one of the areas I love about you ni how you are able to so well mimic some of our celebrities, politicians, watu kama Kotu chairman Bwana Atwoli.
Atwoli shenzi.
Ai, ai, ai. Shenzi bwana. Hiyo kitu si how do you do about mimicking hiyo kitu ya kuwa una imitate voice za watu? Ulianza ukiwa mdogo ama it's something that umekuja ukaona by the way Atwoli anaongeaga hivi, I can do this. Ruto anaongea, ama it's something that you ever since you were young ulikuwa unafanya hata walimu shule?
Yeah, stories za impersonation or mimicking nilianza nikuwa pale primary school class 7 8 hapo, alafu seko college hivyo, teacher alikuwa anatoka class kama pale tukua form 3 form 4, akishamaliza kufunza na mimi naanza kumuimitate maanko wangu, maneiba wangu ushago, yani mimi ni mtu ni kuna kale ka talent nilianza tu kumimic watu nikuwa mdogo hadi saa hii.
Watu unawachekesha huko mbaya sana. Ah, yeah, you do it so perfectly and maybe ndo audience wetu waelewe kenye tunasema. Maybe tunaweza anza na Bwana Ruto. Unajua Ruto ni mtu ambaye tumeona a couple of videos umemfanya zake vizuri sana, mambo ya Sugoi, mambo ya kuku. So maybe naweza sasa, assuming I am the interviewer, mimi ndo pale hivyo tutaongea mambo ya politics.
Wewe ndio interviewer.
Sasa tunataka kukutupa swali, nataka Ruto ajibu hiyo swali.
Mimi sasa ni Ruto.
Yeah, Ruto sasa ni wewe sasa.
Wacha ni Ruto nikuwe hustler, si ndio?
Yeah, wewe ndio the hustler bana.
Wacha nikuwe kabilionea kidogo.
Kijana ya Sugoi.
Si unipe pesa kwanza ndio nikuwe Ruto bwana.
Yeah. Pesa. So,
Hiyo umeruka. Sawa, haya twende.
Bwana Vice President, people have been saying that you, yeah, I wanted to finish my question.
My friend, it is not the vice president.
Yeah, Deputy.
It is the deputy president.
So, yeah, I withdraw and now I want to replace the question.
Ama ni aje? Eh? You should do your research.
Yes, Bwana Deputy President.
Yes.
The rumors are all over and it's clear that you and the president are no longer reading from the same script. What happened?
My friend, you are a journalist. And I believe that if you needed to know something about the relationship between the deputy president and the president, so uko na namba yake? Na so unaweza mpigia?
Lakini bwana Deputy, ndio maana
Ama ni aje? I am not in the best position to answer that. So muko na namba ya rais? Na sasa wewe kwa nini unataka kuleta hii maneno?
So moving to the next question, and that is a trick that you use to evade questions by trying to impede it.
My friend, sio trick. Unajua sasa wewe ukianza kusema ati mimi nimekosana na rais, wewe uliona mahali tulikosana?
Let's talk about the Arror.
Ama ni aje?
Let's talk about the Arror and Kimwarer Dam. Those are projects that were based in the Rift Valley, where you have the best supporters, but the scandal you have been involved, you are in the center of the Kimwarer Dam, all those billions that were lost.
Na kweli umetumwa. Wale wamekutuma, which scandal?
So would you try to maybe try to clear your name and tell us why are you so much involved?
The deputy president, makamu wa rais ama naibu wa rais, I am not above the law. Let me tell you something, my friend. If I was involved in any way in those scandals you are saying, ingekuwa bado mimi ni deputy president kweli? Eh?
Lakini unajua sheria hapa Kenya.
Kuna mtu amenishtaki? If anyone has the evidence, there is a court of law. Si tuko na institutions, si tuko na Kenya Anti-Corruption Commission. Ama ni aje, my friend? Eh?
Hey, hapo unaona sasa
Hii maneno hii mambo ya vitendawili ya huyu amesema, huyu amesema, wachana hiyo maneno, my friend.
that was Bwana Deputy President.
Eh?
Na you can see that was so nice bana. Na maybe to moving forward, maybe you can have a bit of As we continue, we cover a bit of Atwoli. Yeah? Bwana Atwoli sasa.
Unataka kuita Atwoli.
Atwoli umekuja hapa, general.
First, unajua I've just been re-elected as the Secretary General COTU. Na watu wanasema mimi ni mzee.
Yes. And coming to that,
Mzee ni babu yako. I will not retire until voters waseme ya kwamba Atwoli should rest for chance.
coming no. So the question I have for you, no, the question I have for you, Bwana Atwoli, you have just been re-elected as the secretary for COTU, the secretary for COTU.
I am a leader. Chance.
But don't you think it's time, you are old, you have made your money over the years, don't you think it's time to actually allow someone young to at least occupy your office?
It was actually my wish that I rest niende nikuwe na mama nyumbani. You know I have a very young wife.
Yes.
But when people want to be served by you because of the leadership qualities, then I have to continue.
Lakini hapo umesema you have a young wife, kazi unaweza? Kazi Hii kitambi,
As she complained. Young people, unajua nyinyi vijana, nyinyi ni watu wa kula chips. Na hizi kuku za kuzunguka, za kunini, za kuzunguka. Hamuna nguvu.
Nguvu iko, nguvu iko.
Hamuna nguvu. Kazi kabisa. I'm very energetic. Let's just summarize it that way.
That was Bwana Atwoli. So ndio maana nilikuwa nawaambia, you've seen how he's so nice in mimicking some of that is just but a few. If you go to his YouTube channel, you'll find so many. Ukipenda pale Facebook utaona kazi kubwa, kazi safi anaifanya pale.
Naitwa Ujinga za Victor Naman.
Ujinga za Victor Naman.
Facebook, YouTube, Instagram.
Ujinga za Victor Naman. Facebook, pia Instagram the same.
Instagram naitwa Victor Naman.
Victor Naman, eh?
YouTube na Facebook ndio Ujinga za Victor Naman.
Yeah, so maybe before we wind up, I will not release you before I ask you this question about talent. When you're shooting, do you have that, when upcoming artists waki come up, there's this challenge of trying to find people to, maybe you have an idea, una hupati place, ukiplan kitu na watu because bado pesa haijaanza kuingia, watu wana ignore. How do you deal with such challenges? Ama when you were there, how are you dealing with such challenges?
Mimi when I was there, I thought it would have been so easy.
Yeah.
But what I came to realize is wakati uko pale chini, no one wants to work with you because maybe our own future, they don't believe in you.
On the future. Yeah.
So mi kitu nilifanya sikutaka kusumbua watu nini, nilianza tu nikaanza kufanya nikuwa ma monologue zangu tu hapo because dream ni yangu, dream ya channel zangu it's mine, si ndio?
Yeah.
Mtu akuja siku labda niliona Njugush akifanya, Desagu akifanya, ikanibamba.
Yeah, Sago pale. Yeah.
So nikaamua in my own uniqueness, wacha nijenge kajina, kashafika hapo juu, hata ukitaka kuwork na anyone, hakuna mtu atakata.
Yeah. Anyone and a slide too.
So it's your dream. Wewe treat as your, usifanye kama like lazima huyu mtu, ni dream yako, si ndio?
Yes.
And you can never blame anybody because of your failures. If it's your passion, it's your dream, whether somebody is holding your hand or not, you are going to push it.
Yeah. Talking about the dream and how one should work on their dreams, we have seen parents who are so much against their children being comedians or doing things that they feel, maybe music, following their dream or following their talent. Nasikia mzazi anataka tu kuwe engineer because anasikiaga tu engineer is a good thing. What can you say to the, ama what word do you have for them? Juu kuna watu they are so against maybe big comedy, wanasema comedy ni nini, unataka kuwa comedian uende wapi? So what can you say to such?
Naweza waambia parents ya kwamba you never know the destiny of your kid or your children. So ukiona mtoto yako na passion into something ambayo inaweza mpeleka far, ni kitu positive, so long as si wizi.
Yeah, so long as hata
Si ati ukiona mtoto wako anachapana ngeta hapo unamuencourage.
namwambia enda kesho tumia mbao.
Hapana, lakini ukiona anachora hapo, anapiga mpira, anafanya nini, anaimba, Encourage them, and if there is in any way you can support, support them. Kwa sababu in fact these white collar jobs siku hizi ni shida. Na hata haziko.
Ziko, watu wanasoma tunakuja.
Job zenyewe hata haziko. So mtu akiwa na mtu yako na any talent, support it, na you never know, inaweza mfikisha mbali.
Ah, yeah, that's really, really nice.
Yeah.
There's one thing I've seen with this upcoming content creator ama upcoming comedians, wanadhania because they've seen maybe some of you like yako wakiangalia pale Facebook 1 million views in a week, ukiangalia pale YouTube the same. So wanadhania yeye ama the likes of akina Njugush, akina Desagu, wanaona wao maybe they just made it, waliamka tu wakatoa video wakarusha and they made money the other day. So what can you say kama safari yako imekuwaje, payment, how comedy inalipa na the journey, how is the journey hiyo ndo mtu aanze kupata hiyo pesa?
Naweza sema comedy inalipa, but ina take time. Ina take time, lazima Patience and consistency, na lazima ubuild brand.
Calls for patience.
Ubuild brand, it takes time, ubuild fan base. Ukisha feel fan base, then ndio watu wanaweza kutambua, corporates wanaweza kutambua hapo nje. So unajua kuna wale unaanza leo unaona, hey, mazee nimepost video YouTube iko na 2 views, 3 views. Tulikuwa hapo.
Yeah.
Mi nilikuwa natamani nikianza kama YouTube nilikuwa natamani kufikia tu hata 100 views.
Na bado you kept pushing.
Tulikuwa hapo, una post video a whole year, unaona video ni kali but haisongi, subscribers hawasongi, unashangaa, what am I doing? What am I doing wrong? There is nothing you are doing wrong. You are just not being patient. So ina take time. Ikisha take time, for example YouTube, kuna threshold ya kumonetize ya kufikisha 4000 view hours for the past 24 12 months, ya kufikisha 1000 subscribers. Hizo ndio vitu za ya full chase, na utafikisha kama if you are lazing around. Lazima u create content, ubambe watu, ujue mafans wako wanapenda nini, then slowly by slowly huwa ina pick tu. But it takes time. Na ikipick, ina picking, ikienda imeenda.
Nice. I hope upcoming comedian mnasikia hiyo, ama any other upcoming artist actually, that is the way to go.
Yeah.
You have to be patient. Juu hizi vitu hazifanyikangi overnight. So something else, there is this pressure, and actually during hii time ya COVID tumeona a lot of instances, this pressure that was, ilieko na audience, but when you are a celebrity you are pressured to live a life that you, yani unajiweka kwa maisha yenye sio yako. So you find that because people know you, it doesn't matter how much you are earning, maybe you're earning a good sum of money, but how do you deal with the pressure that comes? Mtu akikuona ukiingia kwa matatu anauliza, "Ai Victor, kwani una gari?" Like because amekuona kwa Facebook na YouTube, ana expect unafaa kuwa unapita hapo na Prado. Na bado unapata wengine they wanachukua hiyo pressure, unapata wamechukua loans, wanafanya vitu. How are you able to handle that pressure?
Yeah, mi kwanza, kitu ya kwanza, usilivingi kulingana na expectation ya mtu. Mi nalivungu my own life, sindio?
You don't live beyond your means.
For example, inaweza kuwa labda sijabuy Range, eh? 'Cause labda niko na
Kuna other projects.
my own priorities at that time, eh? Inaweza kuwa labda sijajenga nyumba mahali ama niko nayo 'cause labda sijataka gari. So hiyo ndio ubaya wa wasanii wengi, unataka kulive according to the expectation of the people, and then wakati unajaribu kuwa impress, then uende chini, wataanza kukuchekelea, wakuuliza, "Hey, ulikuwa jina kubwa, hiyo pesa kwani ulikuwa unafanyia nini?"
Yeah, wataanza kukupost huko kukuchekelea.
So mi naweza kwambia, just be yourself, be yourself. Kama huwezi afford kitu, wachana nayo. Kama unaweza afford, yeah, just get your priorities right. Yeah.
So if you can't afford it, do without it. Sasa
Yeah, just do without it. Ikifika mahali unaweza nunua gari, nunua. Kama unaweza nini nyumba, nunua. Kama unaweza enda holiday Dubai ama Zanzibar, enda. Lakini usifuate upepo kwa sababu kikiumana kitakuumania wewe.
Yeah, this is very nice. And guys,
Unajua kitu ya ujue mafans hufurahianga tu wakati unawapea content wanacheka, lakini kitu ikupate mbaya, hey!
yeah, unawapea content.
Hey, ndio utajua.
Ndio unajua sasa hapa wanahepa wote, hakuna mtu unaona. And by the way, there's this other question. Actually, we were having this conversation with my friend just the other day, and we were engaging about How Kenyans, I don't know whether it's a notion that people have created or it's a reality, ama you have seen it as one of the content creator, how we are able to support other artists from other countries, but we find it so much hard to support our local talent. Have you seen that challenge, or it's something, or are we not creative enough as a country, or is it that people want to consume so much from outside than actually they should consume from this country?
I think hata hiyo kitu ilianza tu na Jesus.
Yeah.
Whereby hata kuna kaverse kwa Bible kanasema a prophet is not
Oh yeah. Welcome kwa nyumbani.
Kumbe umeenda Sunday school.
Yeah, nimesoma, yeah.
Yes, and I think it's just a tradition. A tradition, but isijaribu kupull mtu chini.
Yeah.
For example, mi naweza kitu usikie Wakenya wamesema ni mbaya, na niko na mafans wangu wa TZ wanasema, "Victor, hiyo kitu ni moto sana, hiyo kitu ni moto sana, tunazidi kukusupport."
Yeah. Moto sana.
So with time najua itaisha tu, but it's good we support our own.
But yeah, I agree it's good we support of yes.
If our own is good, let's support it.
Yeah.
But pia usitake tu pia usitake tu kuwa supported and then what you are doing is
Kama ni mbaya ni mbaya. Sio kitu poa, I want kusapotiwa. Yeah, but I feel like I needed to ask you that because we have seen so many instances where unapata mtu, maybe for a good example ni TZ, unapata subscribers pale wanapata mtu ako 5 million, na ukiangalia most of them probably ni wa Kenya wenye wame subscribe sana kwa nini zao, but ukipata mtu wa Kenya hata they are struggling kama artist to their, I don't think kuna artist mnoma Kenya amefikisha 1 million subscribers.
For example, unaonanga ukienda YouTube, unaonanga Diamond akitoa ngoma ama Rayvanny ina trend Kenya.
Yeah. Yeah, exactly. Ina trend Kenya sana.
Unaweza pata ngoma ya Diamond ime trend Kenya for one week na labda hata itrend TZ ama TZ ina trend number 20.
Yeah. Yeah, ama unapata TZ inachezwa tu kwa radios and all, yani ile support ya views nini hiyo inatoka hapa Kenya. So I think that's something we need to do also. Maybe it's good to support them, but pia sisi kujisupport.
Nasema kusupport ya nje ni mbaya.
Yeah, si mbaya. Yeah.
Unapata yenyewe Diamond amefanya ngoma kali, na hapa Kenya kuna mtu ameimba tu kitu ana expect pia ifanye nini?
Amefanya kazi safi. Yeah, so we can't yeah, you hata niona this song after may his soul rest in peace, Magufuli, there is this song Wasafi walitoa. Unapata ngoma na ni ya Tanzania iko na 12 million. Unapata na inaongelea tu mambo ya Tanzania na nini, but maybe watu wenye wameview sana ni sisi, but unapata it's so hard, like team kama watu, I think we have so good talents like the likes of akina Sauti Sol. Hao ni watu wanafaa kuwa hata wako na subscribers wengi kuliko hata hao akina nini, but anyway, I think watu wamesikia na it's good to support our own. Kama ni pale pale nini uingie hapo, Ujinga ya Naman Victor, subscribe hapo, support, ukiwatch una comment. No, unajua we keep pushing because they are doing some good work. So I think that is where we come to the end of our show. Thank you so much guys for tuning in. Thank you so much. Na mkumbuke kusubscribe to our YouTube channel, Vibe Tribe Kenya.
Vibe Tribe Kenya. Mi already nisha subscribe.
Vibe Tribe Kenya.
Hapo utapata tu interview twingi tuzuri sana, content ni mzuri hapo.
Yeah. Yes.
Mi nilianza by the way kuwa follow kitambo sana.
Thank you, thank you so much. Umeona watu tumekuwa tukileta, so it has been, yeah.
Sasa subscribe pia.
So yeah, na pia msisahau kusubscribe kwa, najua wengi wenyu mmesubscribe, but continue subscribing, tell a friend, tell a friend. Lazima to grow hizi account. Na thank you so much for actually taking your time to watch this. Thank you so much. I've been your host, Waweru Githua. This is Vibe Tribe Kenya. Subscribe. Thank you. Bye bye. Vibe Tribe Kenya.